Ni matumaini yangu katika bajeti hii tunayokwenda kuitekeleza, kwanza mapato yatapanda, lakini vile vile huduma zitaongezeka, kwani kama tutakusanya mapato kwa kiasi kikubwa, basi tutakuwa na uwigo mkubwa wa kuwahudumia wananchi. Rai yangu sasa kwa walipa kodi na wafanyabiashara wengine, tutii amri ya kulipa kodi kama sheria zinavyotutaka, ili serikali iweze kupata fedha, lakini pia iweze kuwahudumia wananchi wake kupitia mapato hayo ambayo yanakusanywa kupitia kodi mbalimbali.
Niombe sana wananchi muhakikishe magari yanayokuja kupakia mizigo huko kwenye mazao, basi muhakikishe magari yasitoke bila kulipa kodi, kulipa ushuru. Lazima walipe ushuru. Na mtu kwa mfano watu wa mifugo asiende kuuza mbuzi yake mnadani kama haina kibali, na asinunue mbuzi kama hana kibali, hakikisha anapata kibali. Hiyo kodi ndio inarudi kwao kuwasaidia kwenye maeneo yao. Kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato, kuna maeneo ambayo tulikwama kwenye miradi ya uchinjaji. Miradi ya uchinjaji tulikuwa na changamoto kubwa, ilikuwa kuna tofauti kati ya wataalamu wa mifugo na hawa wakusanyaji wetu ambao ni watendaji. Lakini kwa sasa safari hii tumejipanga.
Vipaumbele vya bajeti ya mwaka huu vimesisitizwa kukamilisha miradi viporo. Tunayo miradi mingi ambayo imeanzishwa na wananchi huko vijijini kama maabara katika shule za sekondari, madarasa, zahanati. Kwa hiyo tumeipa vipaumbele kwa ajili ya kuvikamilisha ili viweze kuendelea kutoa huduma. Ingine ni kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya watu, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ile 10%